Kwanza kabisa nakusalimu Mheshimiwa Ridhiwani.
Nakushukuru bwana. Habari za mchana mzee.
Salama kabisa. Vipi habari ya jimbo lako huko?
Tunaendelea vizuri bwana. Tunaendelea na utekelezaji wa ilani na shughuli nyingine zinaendelea vizuri bwana. Vipi na wewe kwako?
Huku Mwanza shwari, ingawaje ndo hivyo kama mnavyosikia kuhusiana na bei ya samaki na nini na nini, lakini tunajua kabisa kwamba ni nia nzuri ya serikali kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa katika mstari wake.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Okay. Sasa kikubwa cha msingi ambacho tumeweza kukupigia simu ni kuweza kujua kwamba umeonekana hata katika mitandao wako kuguswa sana na kifo cha Sam wa Ukweli. Labda kwa upande wako uliweza kumfahamu vipi msanii huyu?
Sam ni msanii ambaye tumefahamiana kwa kipindi kirefu kidogo, na nakumbuka vizuri kwamba niliposikia nyimbo yake ile ya kwanza ile wenye majungu na roho mbaya, sio kwenu tu hata kwetu wamo, ile nyimbo ile ilinigusa sana. Actually nikawa na interest ya kutaka kumjua huyu kijana aliyeimba nyimbo hii ni nani, na wale vijana niliokuwa nao pale wakaniambia, bwana, huyu kijana ni kijana wetu, ni kijana wetu kwa maana kwamba anatokea huko katika jimbo letu la Chalinze huko, ni mwanamuziki anaitwa Sam wa Ukweli.
Ndio.
Basi nikamwambia bwana, kwa kuwa ninatokea nyumbani ni vyema tukamjua, maana wakati mwingine unajua tunakuwa na mashughuli, tunatafuta wasanii wa kutumbuiza katika shughuli hizo, na tunajikuta kwamba tunalazimika kutafuta watu wengine, wakati kumbe hata kwetu kumbe kuwapo wasanii wazuri tu ambao wanaweza wakashiriki katika shughuli zetu wakatuimbia nyimbo na kwa maana kuburudisha, na nikawa na nafasi ya kukutana naye.
Ndio.
Tukakutana tukazungumza, na baada ya mazungumzo yetu ndio ikawa ndio rasmi sasa kwamba tumeanza urafiki wetu na bwana Sam.
Okay.
Kwa hiyo hapo ndipo ilipoanzia.
Aha. Taarifa zake za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa rasmi za msiba nimezipata nikiwa Dodoma, na ilikuwa ni kwenye majira ya saa 8 usiku nikiwa nimekaa nafanya shughuli zangu mwenyewe, nikapata message kutoka kwa marafiki zangu wakitaka kama vile ni confirm kwamba hii taarifa ya kwamba Sam amefariki ni ya ukweli au sio ya ukweli. Sasa mimi nilishindwa kuconfirm kwa sababu sijapata message yoyote ile ambayo inanitaarifu kwamba Sam amefariki, isipokuwa wiki moja kabla, kwa maana wiki iliyopita, yeye Sam alinipigia simu akiniambia kwamba bwana brother, mimi naumwa sana, lakini ninachoomba toka kwenu nyinyi ni dua kwa sababu hali yangu si nzuri.
Ndio. Ndio.
Mimi nikawa nimejua mtu ambaye unaongea naye, mtu ambaye umemzoea, unapongea anakuwa na energy, lakini mtu huyu ninazungumza naye ni kama mtu aliyekata tamaa hivi. Ikabidi nimuulize ndugu yangu, vipi? Nini shida? Akasema bwana brother, tukikutana tutazungumza, lakini ukweli kabisa mimi sijisikii kabisa vizuri. Nikamwambia bwana, kama kuna jambo lolote ambalo tunaweza tukasaidiana, wewe niambie. Akanieleza tu shida shida zake ndogo ndogo, basi tukasaidiana, lakini juu ya nini kilikuwa kinamsumbua na nini hakuniambia, isipokuwa tu ni kwamba katika mazungumzo yetu alionyesha kwamba ni mtu ambaye kiafya kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye anasikia maumivu makali sana, au alikuwa anaumwa sana kiasi kwamba alikuwa kama mtu amekata tamaa. Basi nikamwambia tu bwana brother, nikija Dar es Salaam basi nitakutafuta ili tuweze kuona kama ni jambo ambalo kama linakusumbua sana, ni jambo kama tunaweza tukakupeleka hospitali au tukafanya jambo gani. Lakini sasa nilipofika Dar es Salaam nikawa nampigia simu sipati, sikumpata kabisa. Sasa unajua bahati mbaya zaidi ni kwamba unajua mimi na Sam ni watu ambao tulikuwa tunawasiliana moja kwa moja, hatukuwa na mtu ambaye yuko katikati yetu, kiasi kwamba kusema kwamba labda bwana namtafuta Albert, labda nimtafute labda Makei au nimtafute nani. Ni mtu ambaye kwamba unajua kabisa kwamba bwana nikimtaka Sam nampigia simu, akikosa simu yangu basi baadaye atanirudishia. Kwa hiyo hiyo jambo kama hilo sasa mimi nilivyoona akasema bwana Albert anipigia simu, hakuwahi kunipigia simu mpaka baadaye jana ndio nikaja kupata taarifa kwamba Sam amefariki. Lakini mimi mwenyewe binafsi yangu baada ya kuhangaika sana kutafuta taarifa, nilipoona kwamba kila mnanipigia simu amelala, nikasema basi ngoja tusubiri kesho asubuhi tuweze kuona jinsi gani tunaweza tukapata confirmation ya msiba huu. Basi nilipokuwa nimeamka asubuhi kwenye saa 11 kasoro hivi kwa ajili ya kufanya ibada za asubuhi, nikakumbuka kwamba kulikuwa na taarifa ya msiba. Nikasema ngoja niangalie simu yangu, na nikakuta kuna message kutoka kwa msaidizi wangu akiconfirm kwamba Sam amefariki jana usiku. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba safari yetu wote, yeye mwenzetu ametangulia na sisi tuko nyuma na tunafuatia.
Tukirudi nyuma sasa katika shughuli za uwakilishi bungeni, Je, aliweza kushiriki mahala pa ushawishi kwa watu wa jimbo lako hata wakakuamini wakakupigia kura katika uchaguzi uliopita?
Yaani katika jambo kubwa ambalo kwangu mimi ni pengo kubwa sana, au kwamba unasema kwamba nimefiwa, ni kutokana na role ambayo Sam ameshiriki katika shughuli zangu mimi binafsi yangu. Kama nilivyokuambia tokea mwanzo tulipokutana kwa mara ya kwanza, mimi na Sam tumekuwa sio tu marafiki, lakini pia tukadevelop kuwa kama ndugu, watu wa karibu. Tukawa kwamba tunapokuwa na jambo mimi kwangu au nyumbani kwangu au hata kwa ndugu zangu, Sam alikuwa ni sehemu ya watu ambao ninawashirikisha. Lakini pia hata yeye mwenyewe pia alipokuwa na jambo huko kwao, naye pia alikuwa ananishirikisha. Sasa katika mazingira kama hayo amekuwa kwa kweli ni mtu mwenye msaada mkubwa sana. Hata katika jambo la siasa zangu, mwaka 2014 nakumbuka wakati nakwenda kwenye kampeni, unajua kwenye kampeni wakati mwingine anahitaji kuwa na timu ya hamasa ambayo itakuwa inakwenda kushiriki kwenye mikutano, alafu inahamasisha watu waje kujitokeza ili at least lile neno nalokwenda kuwapelekea wananchi pale waweze kulisikia vizuri. Nilipokutana na vijana wangu na Sam akiwa mmoja wapo, tulipozungumza, Sam akaniambia, sikiza brother, wala hatuhitaji kuingia kwenye gharama za kutafuta wasanii wengine, sijui tumpe nani au tumwalike nani, mimi ninaweza kufanyia shughuli hiyo na wala hakuna tabu. Basi nikampa kazi, nikamwambia basi bwana, njoo tuje tushiriki wote katika kuhamasisha. Kwa hiyo Sam yeye akaniambia kwamba bwana, nipe kama siku mbili tatu hivi ni compose kitu fulani hivi kizuri kwa ajili ya kampeni maalum. Kwa hiyo yeye Sam ndiye aliyetunga nyimbo ambayo niseme kwamba ilikuwa ndio main theme au nyimbo ya kampeni. Ile nyimbo ndio Sam aliitunga yeye. Lakini sio hilo tu, kwamba hata uchaguzi wa mwaka 2010 pia akaja akatunga nyimbo nyingine ambayo nilitumia kwa kampeni, lakini pia ikawa kuna nyimbo nyingine pia ambayo ilitumika kwa ajili ya kunadi kampeni za Mheshimiwa Rais wetu wa sasa, Bwana John Pombe Magufuli. Kwa hiyo Sam kwa kweli amekuwa kwangu mimi mwenye msaada mkubwa sana kifamilia, kirafiki, lakini pia kisiasa kwangu. Ni mtu ambaye kwa kweli anaweza kukiri kwamba amenisaidia sana, ametusaidia sana chama chetu, kwa sababu amekuwa mstari wa mbele sana kwenda kujitokeza kuhamasisha watu, kiasi kwamba hata tulipofika muda wa kwenda kwenye viwanja vya kampeni kuhutubia, tulikuwa mzee tunafika pale tunakuta mambo yote yashakaa vizuri. Kwa kweli tumefiwa sana, lakini mimi binafsi in particular kwa kweli nimefiwa sana.
Okay. Pole sana kwa yote hayo, na bila shaka utakuwa na neno fupi tu kwa ajili ya familia.
Kubwa zaidi kwa familia ni, unajua msiba tunasema ni sehemu ya ibada. Msiba ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo na huu msiba unamtokea kila mtu. Leo hii umetupata sisi, lakini kesho utampata mwingine. Kubwa zaidi wanatakiwa kujua tu kwamba pamoja na kwamba msiba unazoeleka pale unapomkuta mwenzako, lakini lazima ujue kwamba ipo siku utakuwa kwa mwenzako na siku itakuja kwako. Kwa hivyo mimi kama mbunge ni kuomba tu wenzangu wapate utulivu sana wa nafsi na waendelee kumwomba Mungu awape nguvu sana katika kipindi kama hiki ambacho utulivu mkubwa unahitajika ili tuweze kuona jinsi gani tunaendelea kumwenzi mwenzetu, lakini pia kwenda kumstiri na kumpa pumziko nzuri huko ambapo anaanza safari yake mpya ya maisha katika yale maisha ya eternity. Kwa maana sasa anatoka katika maisha ya dunia anaingia katika maisha ambayo sasa anasubiri siku ambayo tutakuja kuamshwa wote na kila mtu ahesabiwe katika yale ambayo ameyatenda.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Ridhiwani kwa kuweza kushare pamoja haya machache, na bila shaka najua kabisa kwamba jimbo lako litakuwa na msiba mkubwa sana. Kiufupi si tunasema poleni.
Asante sana brother, asante sana.